Mkuu wa kitengo cha uchaguzi Idris Haji Jecha amesema katika kuelekea maandalizi ya uchaguzi mkuu 2015, Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC kupitia Umoja wa Afrika na Taasisi ya Kimataifa ya Msaada wa Kiuchaguzi wamepanga kufungua kituo maalum kitakachoshughulikia viashiria vya vurugu za uchaguzi. Jecha amesema kituo hicho kitafunguliwa baada ya kugundua kuna viashiria vinavyoweza kusababisha vurugu wakati wa uchaguzi mkuu. Taarifa zaidi na Kulthum Ali.
Kituo hichi maalum kinadaiwa ni ukombozi mkubwa wa kudhibiti vitendo vya vurugu wakati wa uchaguzi, ambapo kitaweza kufuatilia hali yoyote ile itakayoashiria uvunjifu wa amani nchini. Inadaiwa kuwa kimeweza kuleta mafanikio makubwa katika mataifa mengine barani Afrika ikiwemo Kenya, Nigeria, Namibia ya kukinga migogoro wakati wa uchaguzi mkuu. Idrisa Haji Jecha ni mkuu wa kitengo hiki cha uchaguzi ambaye anabainisha undani wa kituo hichi.
Mafunzo kwa ajili ya uanzishaji wa kituo hicho tayari yamekamilika, na hivi sasa tunachosubiri kutoka kwao ni kuwasili kwa vifaa na maelekezo ya namna ya mwisho ya namna ya kuvitumia vifaa hivyo.
Hata hivyo, akaweka bayana kalenda nzima ya uchaguzi mkuu kwa mwaka huu 2015.
Kwamba endapo Baraza la Wawakilishi litavunjwa tarehe 15 Agosti, 15 Agosti, basi tarehe ya uchaguzi mkuu itakuwa tarehe 25 Oktoba.
Akijibu hoja ya upande wa pili wa Zanzibar kisiwani Pemba kuhusu wananchi kunyimwa haki yao ya msingi ya kutoandikishwa ndani ya daftari la kudumu la wapiga kura, mkurugenzi mkuu wa ZEC Salum Kassim Ali akasema tuhuma hizo si za kweli, bali ukweli uliokuwepo, asilimia 46 ya wakazi wa Pemba wamo ndani ya daftari la kudumu la wapiga kura.
Kwamba watu wengi ambao wanasema hatumo kuna sababu nyingi za kutokuwepo. Pengine mtu hana willing ya kwenda, pengine mtu hajatimiza kigezo, pengine mtu hajatimiza umri, pengine mtu hana kitambulisho cha kupiga kura, pengine mtu si mkaazi. Yote hayo yanatokezea.
Hamida Ali Kibwana ni mshauri wa masuala ya uchaguzi kutoka shirika la maendeleo la kimataifa UNDP.
Tunawaalika majaji kutoka nchi zingine kwa wao kutusaidia, na nafikiria case study kubwa ni ya Kenya, na tumemwalika CJ.
Katika kuelekea uchaguzi mkuu 2015, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imepanga kutumia kiasi cha shilingi bilioni 7.1 katika kuendesha uchaguzi mkuu 2015, na kwa sasa imo katika maandalizi ya kufanya mapitio ya sheria za uchaguzi ambazo hazikizi mahitaji ya sasa ya uchaguzi mkuu. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.